Mume wako kuna mwanamke anamsumbua, na huyo mwanamke anatumia nguvu za giza ili kumpata mume wako. Kuna wakati ukilala usiku huwa anakuja kumchukua, anakwenda kushiriki nayo tendo.
Huyo mwanamke ni nani? Na mbona mimi simjui?
Unamfahamu sana. Mara nyingi huwa anakujaga nyumbani kwako na unamkaribisha.
Huyo mwanamke ni nani?
Siwezi kumtaja.
Mganga, kama unavyosema huyo mwanamke sio wa kawaida. Sasa anaweza kumzuru mume wangu.
Hawezi kumzuru kwa sababu anampenda sana mume wako na yuko tayari kufanya kitu chochote ili aweze kumpata mume wako. Na mume wako sio kama hakupendi, ila isipokuwa amezidiwa.
Sasa hapo utanisaidiaje mganga? Mimi nampenda sana mume wangu na sihitaji niwe naye mbali. Naomba unisaidie kwa hilo.
Mimi nitakusaidia, japokuwa huyo binti anaonekana ni mtu hatari sana.
Mganga nisaidie. Nisaidie mganga. Wandema. Wandema, ujue sijui nikwambie nini. Ila ujue mimi kwa huyo mganga nimeenda kwa sababu yako wewe tu umenishauri. Lakini mimi sio mambo yangu kabisa.
Sasa wewe usipoamini dawa haiwezi kufanya kazi. Amini ulichoambiwa kwamba mume wako anatembea na mwanamke mwingine. Sasa usiamini ni kitu gani?
Ujue ninachowaza mimi mpaka kinanipa wasiwasi. Asije zikawa hizi dawa ndo nikawa nampoteza kabisa mume wangu Wandema.
Bwana, niamini mimi, yule mganga wangu yuko vizuri. Unaona mimi mambo yangu yanavyonyoka ni kwa sababu ya yule mganga. Ndio maana yule mwanaume afurukuti. Amini ulichoambiwa. Umeona ulichoambiwa? Fata hivyo hivyo, usipindishe.
Yaani nahofia nisije nikampoteza kabisa mume wangu. Ujue nampenda sana. Ila hamna shida. Mimi nakuamini sana wewe shoga yangu. Najua huwezi kuniangusha.
Mimi waganga najua vizuri, utapeli uko vizuri najua. Twende huko.
Ila Wandema.
Sasa hizi
Salama kwema.
hapa video ya mke wako.
Video ya mke wangu? Video ya mke wangu ya nini yani? Samahani, nilikuwa naomba hii video niirushe kwenye simu yangu. Sawa.
Sawa.
Asante.
Vipi wewe?
Simon, yani huko nyumbani kumewaka. Nyumbani kimewaka hivi ninavyokuambia Sengo ameiona ile video tulorekodiwa hapa.
Wewe unajua acha masiara yako wewe unajua.
Yaani mimi naongea na kitu ambacho kiko serious, unasema mimi nafanya masiara kweli?
Wandema. Acha masiara bwana unajua. Sawa, acha masiara. Unajua kweli mimi na wewe huwa tunataniana, tuna utani, tuna masiara. Ila kwenye hili acha masiara. Unajua sio swala dogo kabisa hilo unajua eh?
Simon, unazingua bwana. Mimi masiara yanatoka wapi? Nakwambia kitu cha serious kama vipi tukaongee ndani.
Ah, hem subiri. Subiri. Hivi una uhakika kabisa yani uko serious unamaanisha kabisa umeshuhudia kwa macho yako mawili. Umeona hilo tukio, sio?
Wewe bwana, nimekwambia tumuue Sengo umekataa. Tumteke Jeba, umechelewesha muda. Mambo yashaiva huko. Sasa unataka mimi nikuongope nini mimi? Nishaye kukutania wewe?
Okay, poa. Sawa. Sasa wewe umeamua nini sasa baada ya kushuhudia hilo tukio?
Mimi nimeamua je nikae kwako. Isiwe kesi.
Eh. Yaani ushaona kwamba tayari mambo yameharibika, ushaona kumechafuka. Kirahisi kabisa unasema eti nimeamua nije nikae na wewe. Kirahisi kabisa, sio? Eh?
Kwani ni ngumu?
Nisikilize sasa. Alafu nisikilize kwa makini. Sawa? Nisikilize kwa makini. Sawa? Wewe yule ni mume wako. Kitu ambacho mnaweza mkakaa chini na mume wako mkazungumza yakaisha na kila kitu kikakaa sawa. Sawa? Sasa hizo habari za kuniambia siwezi kukaa kule kwa mume wangu, sijui kwa mume wako, eti uje kwangu mimi ukae kwangu, iko kitu hakiwezekani. Sasa unachotakiwa kukifanya, toka.
Wewe Simon, unanitia masiara mimi niko serious kabisa. Niende kwangu nikafanyane, nimekwambia huko kimewaka au?
Nimesema hivi, toka.
Mimi sitoki bwana.
Wewe Wandema, nimekwambia toka. Hivi unashindwa kunielewa? Nimesema toka.
Ah, sitoki bwana.
Wewe Wandema, wewe. Nimekwambia toka.
Ah, sitoki.
Hi? Wewe vipi wewe?
Wewe vipi mzee? Babu vipi? Una shida gani?
Yaani siko sawa kabisa yani. Siko sawa. Kila siku nilikuwa nahisi, lakini nimeshapata ukweli. Najisikia vibaya kinoma yani. Yaani najisikia vibaya kinoma yani.
Yaani sasa yani unasema kwamba ulikuwa unatafuta uhakika mara inakuuma, yani sio kweli, yani vipi, yani kwamba unaumwa au kuna kitu ambacho hakiko sawa? Wewe. Huyu si mkeo huyu mwanangu. Na Huyu jamaa si ndio yule jamaa ambaye tulimpatia simu?
Huyo mke wangu pamoja na jamaa yako. Wewe si ndio ulionipeleka hapo? Yaani nilikuwa nahisi tu kama anatembea na mke wangu, kumbe ni kweli. Na huwezi amini, yani baada ya kupata huo ushahidi, mke wangu hajarudi nyumbani.
Sasa mimi na uhakika kabisa kwamba mkeo atakuwa kwa huyu jamaa. Kama hajarudi nyumbani, lazima atakuwa kwa huyu mshikaji. Yaani haiwezekani. Na hapa ndipo napata picha. Kipindi kile mkeo alivyochukua hii simu yako, nikajuta kwamba simu kaipataje pataje? Kumbe ana mahusiano na huyu jamaa. Huu ujinga ujue wewe. Sasa kwamba hivi, ili jambo bado ni la moto. Tusilazie damu. Twende kwake kwa mchizi.
Siwezi Zumba, yani siko sawa, yani siko sawa, nahitaji kwanza nipumzike. Akili yangu haiko sawa kabisa yani.
Sasa Alasengo, upumzike wapi? Twende sasa hivi, yani ili jambo bado ni la moto kabisa. Hivi hivi yani bado la moto. Twende. Unalala tena mwanangu. Yaani baada ya kuinuka twende unalala.
Zumba, mimi siko sawa, nahitaji kwanza kupumzika. Kwa sihitaji kwenda huko ambapo wanaposema. Acha nipumzike, nikitulia tutaenda.
Yaani mwanangu, hili swala huyu jamaa atalilipia. Nakwambia kabisa kwamba huyu jamaa lazima alilipie hili jambo. Kwa sababu sio kweli mwanangu, huu ni ujinga. Anatembaje na mkeo? Eh? Alafu hapa ni kwake ujue. Unaona? Hapa ni kwake. Na hapa ndio siku ndio tupokaa akatupa hela tukampa simu. Kwenye hiki hapa, hiki nini kibanda hiki. Lazima yani hapa ni kwake na mkeo yuko hapa hapa, hawezi kwenda sehemu yoyote nyingine.
Yaani kile ambacho nilichokuwa nakifikiria kumbe ni tofauti kabisa. Ndio maana wanasema kwamba usidharau wembamba wa reli wakati treni inapita juu yake. Yani umenistajabisha sana, yani umenipa vitu ambavyo nimeona kwangu ni vipya, ni vigeni kabisa. Wewe mtoto wewe, ya haki ya Mungu. Yaani mtu asije akakuona hivi mwembamba mwembamba hivi akaja akakudharau, kumbe unaweza ukatibua mshono wa mtu yani hivi hivi.
Usijali, ni wajibu wangu kufanya hivyo.
Na hapa kwako unakaa na nani?
Niko peke yangu.
Kweli uko peke yako?
Ndiyo.
Yaani so mimi niko ndani huko nataka kama yangu inabishwa hodi hapo kinjamba kinaingia huko.
Hapana, be free. Niko peke yangu.
Kweli. Okay.
Basi sawa, ngoja mimi niende chooni.
Na sawa.
Ndugu yangu, nataka kujua nyumbani kwako umetoka kuna usalama au hakuna usalama?
Dada, usalama mdogo. Yaani Sengo anavyonipiga mimi. Sengo ananikwida hivi, ananipiga ngumi. Si unaona alama hii hapa? Kanipiga juzi ngumi mpaka sasa hivi ndo pamebaki peusi alama hii hapa ilobaki. Lakini ananipiga mpaka majirani wanakuja ananigombelezea. Ananipiga mpaka natoka na nguo ya ndani yani. Mpaka nasahau hata kuvaa nguo.
Wandema, toka nimekuozesha mume wako sijawahi kukusikia hata siku moja kwamba umepigwa. Na hakuna mwanaume mpumbavu anampiga mwanamke bila sababu. Ukiona hivyo labda ipo sababu. Niambie, umemkosea nini mume wako?
Mimi wala sijamkosea. Nimemfumania na mwanamke mwingine akaanza kunipiga. Yaani nimemfumania mimi na ananipiga mimi. Mbele za watu kabisa. Kwa nini unaniingilia? Kwa nini unanifatafata? Eti mimi nisimfatefate kweli na ni mume wangu?
Basi sawa, mimi naomba leo urudi kwa mume wako. Alafu muite mje tuyasuluhishe.
Amen.
La sivyo nichukue simu nimpigie. Unachagua lipi?
Hapo kwenye kwenda ndo mtihani. Sasa nikienda ndo nanyongwa kabisa kwa sababu nimekuja kwa dada kuleta ushahidi, ananinyonga. Na wala usimpigie simu. Kwa sababu ukimpigia simu ataanza kusema oh, mimi sijampiga. Usimpigie wala usimwambie aje hapa.
Wandema, mbona sikuelewi? Nimpigie simu mfuate vitu nakataa. Itakuwa kuna kitu unanificha. Ole wako kama kuna kitu unanificha. Kumbuka yeye ni mke wa mtu. Sitoweza kubeba mzigo wa dhambi kwa ajili ya upumbavu wako. Umenielewa? Leo nakupa siku moja pumzika. Mpaka kesho nitapata majibu yote.